Wewe chura unadharau eh? Unajifanya na kiburi. Nilikwambiaje mara ya kwanza? Nilikwambia sitaki kumuona yule binti akifanya kazi kwako. Lakini hukunielewa. Kuona maisha unadharau, si ndio?
Lakini kaka, kwa nini unapenda kuingilia maisha ya watu? Kwani yule binti kakukosea nini?
Hebu nisikilize wewe. Hii ni onyo kwa mara ya pili. Na kuonya kwa mara ya pili. Sasa sikilize. Kuanzia sasa hivi sio yule tu binti, nataka nawe ufunge mgao wako. Sitaki kuona ukifanya kazi tena pale. Oa, mimi na roho mbaya. Nishawahi kumchinja mtu huko nyuma nikampiga piga supu. Sasa wewe unakoelekea, nitakatakata miguu yako, nitakata pua, nitakata mdomo, nitachemsha supu. Shenzi nini? Uliza watu wote hapa kijijini kwamba mimi ni nani.
Una akili kweli wewe? Yaani mbavu zote unampiga mtoto wa kike kama huyo? Acha kuzingua mwanangu.
Hivi unachukuliaje wewe? Mbona ingilia vitu ambavyo havikuhusu? Sikia. Sikia, kuna sehemu nyingine watu wamesema kama hivi. Sitaki jau jau. Wewe unajua mimi na kesi gani wewe? Unajua mimi namsomea kesi gani? Wewe unachukuliaje mimi? Oa, nisikilize. Huyu namsomea kesi. Unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Unataka kufanya nini?
Samahani kaka. Naomba nisamee bwana. Sirudi siku nyingine ya Mungu tena.
Oa, sikize bro. Nitakufanya kitu kibaya. Na kuuliza unamjua huyu? Mimi nakuuliza unamjua huyu wewe?
Ah, simfahamu, simfahamu.
Unamjua huyu? Unamjua?
Ah, hamna.
Shida nini?
Samahani kaka, samahani.
Kesi ya wewe utachukua wewe. Si unanielewa? Wewe. Oa. Sasa wewe sikia. Yule amekimbia kesi pia wewe. Shenzi wewe, sichakwambia. Tulia, tulia, tulia. Wadeki.
Mamangu uko wapi? Uniokoe.
Nilizaliwa kutafuta upendo, nikakutana na maumivu.
Nateseka sana mwanao. Huna kunisaidia.
Kila alfajiri naamka na machozi badala ya tabasamu.
Mama uko wapi uniokoe? Nitakufa mwanao.
Nyumba niliyoamini ni salama imegeuka gereza la moyo wangu. Mama wa kambo, kwa nini moyo wako ni mgumu?
Baba jali kuhusu mimi, nilikuwa nateseka kila siku.
Kwa nini kila neno lako linakuwa jeraha? Mikono yangu ni midogo, lakini imebeba mzigo mkubwa kuliko umri wangu. Nikiwa na njaa nalala kimya, nikiwa na huzuni sina wa kunifuta machozi. Nikilia naitwa msumbufu, nikicheka naambiwa sina sababu ya.
Ah, Shem, habari yako?
Salama, karibu.
Ah, asante. Shem, dadangu jana alinipigia simu akaniambia anajisikia vibaya sana, na ukiangalia mazingira ya hapa hamna mtu mzima mwingine ambaye anaweza akamjali na kumpa huduma zingine ndogo ndogo. Hivyo akawa ameniomba nije nimsaidie kazi za hapa, ndio nikawa nimekuja.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako amekupigia simu lini wewe?
Jana jioni ndo kanipigia simu.
Unajua wewe, udugu wako wewe na dada yako unanifikirisha sana. Naomba nifahamu kitu kimoja. Wewe na dada yako kwenye ukoo wenu, nani mkubwa?
Sasa unapokuwa unasema kwamba udugu wangu na mke wako huuelewi, maanake una force ututenganishe mimi na ndugu yangu, si ndio? Sisi kwenye familia yetu tumezaliwa hawa, mimi ndo wa kwanza, yeye ndo ananifuata. Sasa unaposema kwamba udugu wangu unanikatisha, sielewi unamaanisha nini?
Kwa sababu mimi mke wangu nimeshamfukuza hapa kwangu. Tena nimemfukuza kuanzia majuzi. Na wewe unaniambia kwamba mke wangu mimi amekupigia simu jana. Ina maana kama wewe ni ndugu yake, nilivyomfukuza mimi hapa si amerudi nyumbani kwenu? Haukumuona?
Kwa umemfukuza?
Yamekuwa hayo tena. Basi ngoja nikamwangalia angalia huko, labda kuna sehemu alifika akachoka kama amepumzika, nimwangalie angalie huko barabarani.
Hebu nisikilize wewe. Udugu wenu unanipa mashaka. Niambie, wewe ni nani kwa mke wangu? Ndugu yake kweli huyu?
Sasa umenisimamisha na kuongea hauongei. Ongea shida yako, mimi nina kazi nyingi za kufanya.
Kikweli nimetokea kukupenda. Na mimi kukupenda kwangu sihitaji kukuchezea. Nahitaji uwe mke wangu.
Ni heri ukatafuta mwanamke mwenye shida ya kuolewa. Mimi kwa sasa sipo tayari kuolewa na sikupendi. Alafu usije ukaja kunisimamisha na kuniambia maneno yako ya kijinga. Sijui umenielewa eh? Na kingine cha mwisho sasa. Nitakwambia lakini usije ukakasirika. Yaani haujanivutia hata kidogo. Jinsi ulivyo na tabia yako kiujumla.
Kwa nini ulivaa sura ya malaika ilhali moyoni ulikuwa mbali?
Dawa ya mabinti wajeuri kama hawa ni kuwatengenezea tu matukio, afu wanakufa bila kuyasahau. Sasa hisi kanikataa, subiri aone nitachomfanya. Atanijua mimi ni nani.
Oh, sister, ndio nimemkuta. Oh, sinaongea na wewe. Oh, nisikilize. Maisha yako mimi sipendagi dharau. Nimekuulizia ndio nimemkuta.
Endelea kuuliza, matofali atakujibu. Hata usivunjike moyo.
Ah? Au sio? Unajifanya jeuri. Oh, nisikilize sister. Nitakubaruza sasa hivi hapa. Mwenzako sichekagi na kima yoyote. Alafu mimi napokuulizia nijibu kistaarabu. Sio nielewa?
Yaani unitishe mie? Mimi mwenyewe jambazi kuliko, yaani kama kukaba shakaba sana tu. Alafu nitishe wala sikuwazi. Panya buko, unanitisha nini kwa mfano? Wewe mwenyewe unavyojiona unajielewa. Ha!
Wasikiza. Hii sura popote utakapokutana nayo kimbia.
Yaani usela kaujua ukubwani atakatatarishe watu. Huyu mwewe. Mimi mwenyewe nimevurugwa kichwa bange balaa.
Wewe una shida gani?
Washa dadangu. Sasa hivi hapa kijijini kuna vibaka.
Pole.
Da. Asante dadangu. Maana yule jamaa angeniua.
Mimi nilikuja kukuulizia kuhusu ule mpango wetu. Vipi, umefikia wapi?
Ah, kuhusu mpango wako ndio nataka kufuatilia sasa hivi hapa. Mteja nimeshampata. Lakini mteja huyo hapendi mambo ya uongozi. Anataka tumalizane sisi kwa sisi tu.
Hapana. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nawezaje kuuza shamba ingalikuwa uongozi haujui?
Nisikize sister. Nimefanya biashara na watu wengi sana. Mimi naaminika. Mimi dalali mkubwa. Siwezi kutafutia tapeli hata siku moja. Ndio maana dada yako akaamua kuniface mimi hapa. Hela yako unaipata fresh.
Basi sawa. Mimi nitaenda kuongea na dada yangu. Dada yangu akilizia kuhusu hilo, haina shida.
Haina shida.
Haya, mimi naenda.
Poa. Wewe jamaa siwezi kumwacha. Amenizalisha sana bila mtoto wa kike. Nitamuonyesha.
Nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa.
Shikamoo Baba Selina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mwalimu kaniagiza nije kumuulizia Selina. Kwa nini Selina aje shule na masomo mengi yanampita?
Nenda kamwambie mwalimu kwamba Selina anaumwa.
Na akipona atakuja shuleni. Sawa?
Kwani ba Selina anaumwa nini?
Anaumwa tu magonjwa ya kawaida. Ila akiwa sawa nitamleta mwenyewe shuleni. Wewe nenda kamwambie hivyo mwalimu, sawa?
Sawa.
Mwanangu, rudi kwangu, machozi yananitoka kila siku, ninakukumbuka.
Wewe mbona nikimbia vipi? Umekutana na mzimu wa marehemu bibi yako?
Hapana shemeji, mimi sikukimbii. Ila kuna kitu nimesahau nyumbani pale.
Oh, baada ya kukutana na mimi ndio umesahau kitu nyumbani, si ndio? Afu sikia wewe. Adhabu yako ipo pale pale. Usizani labda nimekaa kimya ukazani nimekusamehe. Baba, nahesabu muda tu. Ukifika lazima nikufyatue. Na kama hutaki nitimize azma yangu, naomba umfuate Loni. Ukampigia magoti, umlilie, sijui. Ila mimi nataka nirudi pale kwake. Sijui umenielewa?
Kwanza shemeji, ondoa wasiwasi. Mimi nitamfuata Loni, nitaongea naye. Haki ya Mungu narudi. Pale unarudi. Au shemeji yangu unafaa kabisa wewe. Tena mimi ulipoondoka roho yangu imeniuma kweli kweli yani. Loni nakuachaje wewe?
Wewe umbea sitaki. Habari ukikutana na mimi unajifanyia mwema, ukienda kule unanikandia sitaki. Sharti nilokupa hilo. Na ukikaidi usipenda kumfuata Loni. Nadhani roho yangu unaijua eh? Hujanisahau bado. Unanijua vizuri tu. Ehe. Kile kilichokukuta kidogo na kuongezea malaisi 3. Sijui umenielewa hapo? Umenielewa?
Nimekuelewa shemeji. Unarudi shemeji, wala usipate shida. Unarudi. Naongea naye.
Nyo.
Wote niua.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo uli
Shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kumpitia Selina twende tukacheze.
Unasemaje wewe? Wewe si unajua kama Selina amepotea? Na mimi kila siku nahangaika kumtafuta Selina. Tena mara kwa mara nimekuwa nikikutana na wewe na kukuambia kwamba Selina amepotea. Umemwona Selina? Mbona unataka kunichefua na wewe?
Kiukweli Selina alikuwa nyumbani kwetu. Mama alikuwa amemficha.
Unasemaje wewe? Yaani unataka kuniambia mama yako alimficha Selina nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Yuko wapi sasa Selina?
Ulivyoniambia yule mama anamtesa umemfukuza. Mama alituambia tumsindikize Selina kwao. Vipi, kwani hajafika?
Selina hapa hayupo. Kwa unataka kuniambia nyinyi mlimsindikiza Selina? Mlimfikisha paka hapa nyumbani?
Hapana.
Sasa sikiliza Leisam. Nenda kwa mama yako mwambie nakuja anionyeshe mtoto wangu yuko wapi. Yaani mimi nimefika paka kwake ananiambia mwanangu hajafika pale. Kumbe amemficha. Nenda kampelekea taarifa hizi. Nakuja huko aniambie mwanangu yuko wapi. Umenielewa? Haya nenda. Nenda haraka. Huyu mama anitafuta nini mimi? Yaani muda wote mimi nahangaika, naenda paka kwake ananiambia kwamba mtoto wangu hajafika. Kumbe amemfungia ndani. Nitambua.